Tumezima zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitazungumzia sheria ya uchaguzi, sheria namba 4 ya 2018, ambapo mwenyekiti wa ACT alisema ni lazima kura iwe ya siku moja au robo siku. Sasa nataka kusema sheria ile imetungwa ndani ya Baraza la Wawakilishi na imetiwa saini na Mheshimiwa Rais aliyepita Dr. Shein. Kwa hivyo ile ni sheria, na ukitaka kuivunja lazima uende ukapeleke sheria ile ndani ya Baraza la Wawakilishi, na ndani ya Baraza la Wawakilishi lazima upate 2/3 majority. Sasa ACT wana wawakilishi mmoja unusu, wanakwenda wapi? Hakuna, eh? Nataka mnisikilize vizuri sana. Lakini sheria hii ilitokana na ulalamishi wakati ule chama cha CUF 2010 walipolalamika kwenye jumuiya za kimataifa, ndiyo ikaletwa kura ya mapema. Na maana yake nini? Maana yake walikuwa wanaona wanaweza wao wakashinda mapema sana, na wanasema Zanzibar kuna idadi ya watu kidogo, kwa nini tutapiga kura ya mapema? Inawezekana tukawa watu kidogo, lakini mahitaji ndiyo makubwa, kwa sababu watendaji, tukikiangalia kifungu cha 82 fasiri ya kwanza kimewataja ambao watokwenda kupiga kura ya mapema. Sasa lazima wananchi wanahitaji kupata ulinzi wa kutosha, lazima watendaji wa tume wanahitaji utulivu kwenda kupiga kura ya mapema. Sasa jambo hili lilipotokea, wao wakasema hapana, wakapeleka malalamiko yao kwa Mheshimiwa Rais baada ya kuundwa kikosi kazi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akakubali, akaunda kikosi kazi cha Zanzibar. Wakarudi tena wakamwambia hayakuingizwa, akakubali tena Mheshimiwa Rais akaunda tume ndogo ya kwenda kujadili mambo kadhaa. Aliunda kamati ya watu 12, 6 walikuwa wanatoka ACT na 6 walikuwa wanatoka CCM. Upande wa ACT alikuwa akiongoza makamu wa kwanza wa rais, akifuatiwa na Jussa, akifuatiwa na Mansuri Yusuf Himidi, akifuatiwa na Omar Said Shaban, akifuatiwa na Mazrui na Fatma Abdul Habib Fereji. Upande wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa unaongozwa na makamu wa pili wa rais, ulikuwa unafuatiwa na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Khalid Mohamed, Najma Murtaza Giga, naibu katibu mkuu mstaafu ndugu Vuai, lakini na mwanasheria msomi ndugu Mkonchi. Tulijadili kwa umoja wao, tukajadili tume ya uchaguzi kwa uharaka wake, na kwa sababu ilikuwa kuna uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe, tukakubaliana kupata mwenyekiti pamoja na wajumbe wake wote. Lakini baada ya pale walipiga chenga, hawakuja tena. Lakini moja katika hadidu rejea hiyo ilikuwa tunajadili kura ya mapema na jinsi watu kupata vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi na vya kura, lakini hawakurudi tena. Tuliwakumbusha wenzetu kwa barua, wakatuambia na wakatujibu maneno yaliyokuwa hayapo. Walituambia wanazungumza na mwenyekiti wetu na makamu mwenyekiti, kwa hivyo sisi hawana haja tena ya kurudi kuzungumza na sisi. Lakini baada ya muda mdogo tuliwashuhudia wamekwenda tayari kwenye mikutano ya hadhara wakisema kura ile haipo. Kwa upande wa CCM jambo hilo hatujajadili hata siku moja, na hata sisi CCM tukilikubali kura hiyo iondoke, basi kwa wingi wetu huu tutashinda mchana kweupe. CCM oye! Ndugu zangu, tizama sasa jamaa hawa walivyokuwa watata. Na mimi nikaona kifungu cha 82 Nikasema CCM na sisi tutapeleka mapendekezo ya kuiboresha kura hii. Pendekezo la mwanzo tunataraji kuwapa wawakilishi wetu wazee wote wanaopata pensheni jamii nao wakapige kura ya mapema. Mtu wa pili ambayo tunapendekeza ni wenzetu wenye mahitaji maalum nao wakapige kura ya mapema. Lakini watatu tunaopendekeza ni mama wajawazito wenye miezi 7 kuendelea, lakini na wenye watoto wachanga nao wakapige kura ya mapema. Kifungu cha nne ambacho tunakipendekeza ni wale wenzetu, sasa dunia iko bize sana, wenzetu wanasafiri hawawahi kupiga kura, pamoja na wagonjwa hata ikiwa wa malaria wakapige kura ya mapema. Sasa hayo tutakuwa ndiyo mapendekezo yetu sisi, na wao waache waje na mapendekezo mengine. CCM oye! Sasa Chama cha Mapinduzi sisi bado tutakuwa tuna dhima kubwa sana. Dhima yetu kubwa ni nini? Dhima yetu kubwa kulinda umoja na ushikamano wa nchi yetu, lakini kulinda amani ya nchi yetu. Lazima tuilinde amani ya nchi yetu. Na sisi wana CCM wanapotuchokoza hawa zambarau tusichokozeke, tuendelee kuwaacha waendelee, kwa sababu wameshakufa kifo cha kawaida, natural death. Na nyinyi wananchi tukitupigia kura kwa wingi Chama cha Mapinduzi, watakuwa hawaingii kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu watu ambao hawana maana yoyote. Alikuja Omo akasema yeye anakuja na mguu supu. Tukawa tunamuuliza, Omo, umecheza mpira wapi? Hajajibu. Tukamwambia basi ukija wewe na supu, sisi tutakuja na mikate ya boflo tutakula. Kwa hivyo sisi tunamuomba aingie uwanjani, na mkija na spidi hii hii, hawa wanatia mpira mapema kwa pani. Sasa niwaombe wananchi wote mjitokeze kwenda kujiandikisha daftari ya kupiga kura siku ikifika, kwa yule mtu ambaye ametimiza umri kisheria. CCM oye! Viva, viva, viva vijana, viva! Viva, viva, viva Dr. Hussein, viva! Viva, viva Wete, viva! Viva, viva Mama Samia, viva! Apigwe zambarau, apigwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.